Wakiona picha za Wema Sepetu na kitumbo wanatamani yani wanatamani wanapitisha haraka haraka, lakini roho zinawasuta, zinawauma.
Eh? Kitoto kinaonekana kinacheza cheza.
Mungu kamsaidia Wema Sepetu, na mimi nimpongeze sana Whozu, mwanaume pekee ambaye amempa ujauzito Wema Sepetu, mwanaume pekee ameweza kumpa ujauzito Wema Sepetu.
Ndio.
Wema Sepetu alikuwa na kina Diamond, walikuwa wanajiona vidume mwamba, lakini walishindwa.
Walishindwa.
Whozu kaweza. Hiyo kuna namna ambayo tunatakiwa tumpongeze dada Wema.
Lakini kuna watu hicho pia kiko vipi hapo? Maana inavyosemekana kama Wema ni mtu ambaye hawezi kupata ujauzito wala hazai.
Hey. Kabisa. Kwanza Watanzania tupige makofi. Watanzania tupige makofi, tushangilie.
Ndio.
Watanzania lazima kwa hichi ambacho dada yangu Wema Sepetu Mungu amemsaidia sana.
Okay.
Na kwa namna ambavyo nimeona basi watesi wake sasa hivi wako kwenye hali mbaya, wanahemea mipira Wema Sepetu.
Ha?
Wema Sepetu ametukanwa mno. Wema Sepetu amezalauliwa mno.
Ndio.
Leo hii watu kila wakiingia mtandaoni wakiona picha za Wema Sepetu na kitumbo wanatamani yani wanatamani wanapitisha haraka haraka, lakini roho zinawasuta, zinawauma.
Eh? Kitoto kinaonekana kinacheza cheza.
Mungu kamsaidia Wema Sepetu, na mimi nimpongeze sana Whozu, mwanaume pekee ambaye amempa ujauzito Wema Sepetu, mwanaume pekee ameweza kumpa ujauzito Wema Sepetu.
Ndio.
Wema Sepetu alikuwa na kina Diamond, walikuwa wanajiona vidume mwamba, lakini walishindwa.
Walishindwa.
Whozu kaweza. Hiyo kuna namna ambayo tunatakiwa tumpongeze dada Wema.
Lakini kuna watu wanaongea sana hicho kitu kwamba Wema hakupaswa kuanza kujiexpose wazi kwamba ana mimba. Angefanya hivyo vitu wakati tayari kashazaa, au ni chuki binafsi za watu.
Ngoja nikwambie kitu. Hayo ni maneno ya watu tu duniani. Unajua pengine angekuja kuonyesha mtoto, watu wasingeamini kama kamzaa yeye.
Okay.
Watu wangezungumza labda kamnunua au sio mtoto wake.
Ndio.
Umeona? Lakini kufanya vile inatengeneza mazingira hata kesho mtoto akija kuonekana watu wajue kweli tulimuona na ujauzito. Kwa hiyo kila sio jambo baya ya Wema Sepetu kuonyesha tumbo lake kwamba sasa hivi ana ujauzito.
Okay.
Lile ni jambo zuri mno kwa sababu litakuja kuwafunga midomo watu. Na ndugu yangu nashindwa cha kuongea kwa sababu nasikia furaha mpaka naona machozi yanataka kunilengalenga.
Ndio.
Watu walimtukana sana Wema Sepetu. Walimtupia kila aina ya tusi kwamba mgumba, si mara hivi.
Ya tusi. Gumba ametoa watoto wengi, si nini, amefanya abortion kibao.
Lakini dada yangu Wema alikuwa anazungumza, jamani, kama wakati wa Mungu upo, nami utafika wakati wangu. Mungu ananijalia mimi, lakini po watu ambie tunalea mbwa. Wema Sepetu ametukanwa sana.
Okay.
Ametukanwa sana. Nimeona sasa hivi ameshaanza kumzushia maneno eti sio umepandikiza. Jamani, hata kama kupandikiza kesi mtoto kambeba tumboni mwake, kwani kuna shida? Ni mtoto hata kama
Kwani huko kupandikiza kuna kuaga vipi? Kwa sababu najua inabidi watu pia waelewe hicho kitu, kwa sababu unasikia tu kupandikiza kupandikiza.
kupandikiza. Watu kibao wanapandikiza, hata Cristiano Ronaldo mtoto wake wa kwanza alipandikiza, yule Ronaldo Jr.
Inakuwa vipi? Okay.
Kwa kupandikiza sio jambo geni katika dunia hii. Mbegu kama ni za kwangu, mama akipandikizwa kuna ubaya gani? Baba si yule yule na mama ni yule yule. Hakuna tofauti.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama kuna shida. Kikubwa ni kwamba tumuombee dada yangu Wema Sepetu ajifungue salama. Tumuombee dada yangu Wema Sepetu amshike mtoto wake, kwa sababu hata wenzake walikuwa wanamcheka kimya kimya, mastaa wenzake wapo ambao walikuwa wanamteta kimya kimya, watu walikuwa wanamtupia maneno kila siku, maneno mabaya mabaya.
Alafu tuliona pia amejitenga nao. Kuna marafiki zake mastaa wakubwa walijitenga kwa sababu ya
Mimi ndio maana kuna muda nasema Whozu apongezwe sana.
Okay.
Amejua kumtuliza Wema Sepetu. Whozu amejua kumheshimisha Wema Sepetu. Whozu amejua, sababu angalia kwa umaarufu ambao Wema Sepetu anao, Alafu umtoe kwenye njia hizi umweke kwenye njia nyingine kama mke, ni ngumu kwa sababu ana umaarufu mkubwa sana, lakini Whozu ameweza kumbadilisha.
Ni ngumu sana.
Sasa hivi Wema Sepetu tukimwangalia sio mtu wa mitandao sana, akiposti sio sana. Umeona? Kuna marafiki wake ambao walikuwa nao wale wanaide Maslay Queen wa mjini, sasa hivi ukiangalia hayuko nao kama zamani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna fulani ukiangalia, jamani, Wema Sepetu amebadilika, na mimi namuombea Mungu sana ili jambo Mungu amjalie aweze kujifungua salama.
Okay.
Watanzania tunasubiri mno. Mimi nasubiri mno nimshike mjomba wangu. Tamani nimshike mjomba, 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 mjomba.
Ndio. Moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanaongea shit sana kwa Whozu kwamba ni mtu ambaye kama amejipeleka kuwa kama kibenteni. Na kiangalia Wema ni mtu ambaye ni maarufu pia, ana watu wanasema kwamba ni mtu mwenye pesa nyingi sana. Whozu kuwepo pale ni kwamba kama alikuwa kama kibenteni, watu walikuwa wanaongea shit sana. Watu kama hao unazungumziaje na hilo swala?
Maneno kama hayo kwenye dunia hii hayakosekani. Hata Harmonize anaambiwa hivyo hivyo na Kajala kwamba yeye ni kibenteni kwa, umeona, japokuwa Harmonize naye pia yuko vizuri.
Okay.
Whozu ni mwanamuziki naye haiko vibaya sana.
Ndio.
Mimi naweza kusema kwamba ni mapenzi, watu wamependana. Mapenzi hayana umri.
Okay.
Umeona? Mapenzi hayachagui umri. Umeona? Hawa watu wamependana, wameamua kutengeneza maisha yao. Mtoto kama hivyo anakuja, sasa waachane ndugu yangu.
Inakuwa changamoto.
Waachane. Kuna mchezaji alikuwa anachezea FC Barcelona, alikuwa anaitwa Gerard Pique. Alizaa na Shakira. Shakira alikuwa ni mkubwa mno kwa Gerard Pique.
Okay.
Miaka mingi, kwa karibu karibu miaka 20. Na alizaa watoto na walikuwa wanaishi vizuri kwa amani.
Okay.
Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo.
Watu wanazusha tu wivu.
Hakuna, watu wanazusha wivu kwa sababu hakuna kijana ambaye hamtaki Wema Sepetu.
Okay.
Hakuna kijana ambaye hamtaki Wema Sepetu. Japokuwa Wema Sepetu wewe unamuita mshangazi, lakini ukimchukua kijana wa 2000 bado anamtaka.
Hata wewe umfuate pale Wema Sepetu ndio yale itakuwa changamoto.
Kwa hiyo kuna muda watu wanakuwa na kawivu fulani wakimuona kijana mwenzao wamependana.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wamependana, si ndio? Okay.
Wamependana na Wema anampenda mno Wema Sepetu. Umeona wewe Whozu alikuwa na watu ambao ni vijana wenzake wakina Tunda. Lakini umeona kamweka mbali Tunda, kamchukua Wema Sepetu ambaye kazaa naye.
Tena kazaa naye kabisa Tunda.
Kikamuona Tunda hana maana, akamchukua Wema Sepetu. Kwa sababu Wema Sepetu kwa sasa hivi akili yake imetulia. Wema Sepetu kashafanya kila kitu katika dunia hii. Kuna kitu gani ambacho hajakifanya sasa? Kashafanya kila kitu, katulia na Whozu. Muombeeni mema yule mama. Muombeeni Mungu azidi kumjalia apate watoto, mambo yaende vizuri. Mkimwona mtu kidogo anabadilika kutoka huku anaenda huku, anaenda kwenye njia nzuri, basi anatakiwa aombewe mambo mazuri.
Waombee mambo mazuri,
Watu mfurahie kwamba Wema sasa hivi, mimi nakwambia nitafurahi mno nikimwona mtoto wa Wema Sepetu na Whozu.
wasianze kuponda.
Nitafurahi mno, furaha yangu itakuwa kubwa mno nikimwona mtoto wa Wema Sepetu na Whozu.
Bwana, tumeongea mambo mengi sana. Mi nahisi tuishie hapa, au sio?
Kabisa. Yeah.
Watu wamesikia na wataweza kucomment pia. Bye bye, chao chao, tutakutana siku nyingine.